Yako. Mimi tu ningependa kuchukua fursa hii kwa ufupi sana kukupongeza kwa jinsi ambavyo umekisimamia kikao hiki na kabla ya kukisimamia kukiandaa, maana matokeo ya kikao hiki kuwepo ni mawazo yako ambayo yana dhamira kubwa moja, kuiona Kishapu inakwenda mbele na hasa kwa swala la elimu. Kwa hiyo tangu umekuwa na wazo hili umetushirikisha na sisi tulio chini yako na ukakiandaa kikao hiki, na kwa kweli tumeiona dhamira yako kwa jinsi ambavyo umesimamia. Maana kwa Kiswahili cha sasa tungeweza kusema kwamba wewe ni jembe kweli kweli, maana tangu umeanza kusimamia mjadala huu umeusimamia kiualimu hasa, hata kama wewe sio mtu wa kada ya ualimu. Kwa hivyo tuchukue fursa hii kukupongeza sana na tukuahidi tu sisi ambao ni watendaji chini yako kwamba yale tuliyokubaliana tumeyaazimia, hayo tutayafanyia kazi. Tutaweka nguvu zetu zote kuona kwamba tunatoboa. Kwa kweli dhamira ya kutoboa ipo na tunauona mwanga, kwa sababu kila mmoja wetu alipopata fursa ya kuzungumza aliweza kuyaona matarajio yaliyoko mbele kwamba tunaweza tukafanikiwa kabisa, kwa sababu walimu sisi tulipo katika halmashauri ya Kishapu au wilaya ya Kishapu hatuna tofauti kufanya vizuri. Kwa hiyo tutajitahidi kwa kadri inavyowezekana na yale ambayo yako juu ya uwezo wetu kwa kupitia kikao hiki yatafika mahali pake. Tuna Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna ugawaji wa zawadi na kwa ajili ya shule 10 zilizofanya vizuri kwa upande wa shule za msingi, lakini shule 5 zilizofanya vizuri kwa upande wa shule za sekondari. Kwa shule za msingi na sekondari waliofanya vizuri watapata cheti kilichoandaliwa vizuri sana na jumla ya shilingi 100,000 ambayo iko kwenye bahasha na utawapatia. Na baadaye baada ya shule hizo kutakuwa kuna wale walimu ambao wamefundisha vizuri masomo yao na wanafunzi wao wameonekana kufanya vyema. Kwa hiyo na wao watapata zawadi isiyopungua shilingi 50,000. Hali kadhalika na wanafunzi waliopo, kwa maana ya wanafunzi watatu kutoka shule za msingi na wawili kutoka shule za sekondari waliofanya vizuri, nao watatuzwa kwa kiasi kisichopungua shilingi 50,000. Sasa kwa sababu muda umekwenda, zoezi hili tutalifanya kwa utaratibu ufuatao. Soso Mwadukei, mwende hivyo kama navyosoma. Kakola, mwalimu, naomba tusubiri, nenda na kasi yangu. Kakola, Mkoma, Misoso, Kitegemee, Ilobi, Mgeme, Mgeme na mwishoni Mwaweni. Wakati tunamaliza hapa juu, Mwamalulu Sekondari, Somagedi Sekondari. Hapa kuna wanafunzi waliofanya vizuri. Kuna mwanafunzi John Zabron Kwilasa, Ayubu Yohana Lukwala, Cecilia Jackson Yaka, shule ya msingi Shabiu. Mwalimu mkuu, hizi zawadi zao hizi wanafunzi zifike na taarifa tuipate ofisini.
Shinyanga, mwanafunzi George Samuel Wambura. Wai mwalimu. Anayefuata ni Mbuke Selemani, nafikiri huyu yupo. Mwadui Sekondari. Anayefuata ni walimu sasa, wale walimu waliofaulisha vizuri katika masomo yao. Hapa tumechagua somo ambalo waliofaulisha vizuri. Shule ya msingi Rishi, Method Sylvester Rugari. Haya. Sorry.
Mwalimu msaidie, ni mwalimu amefanya mkali wa lugha.
Mwalimu Peter Boniface Kadala, Mwadui Anglican Hisabati. Mwalimu Epifania William Gwemela, shule ya msingi Shagiru, Sayansi. Mwanamama, ongeza spidi. Haya, tunakwenda sekondari. Kanawa Sekondari. Huyu ni Mwalimu Peter Mashauri, amefanya vizuri kwenye somo la biology. Kuna Mwalimu Adam Sadala Malongo wa Mwamaduru Sekondari, somo la Kiswahili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna vyeti ambavyo vimetolewa moja kwa moja na Baraza la Mitihani na naomba uvigawe. Viko vya aina mbili, kuna ile best performing non-government government schools na kuna most improved government primary school. Hivi vinatolewa moja kwa moja na Baraza la Mitihani. Kwa hiyo naomba nisome zile shule wapokee vyeti vyao kutoka Baraza la Mitihani. Best performing. Haya, kuna Mwadui C, huyu ni best performing government primary school. Kuna Mwamagembe Primary School, most improved government school. Mwamagembe, most improved. Ilula, most improved. Ilula, most improved. Bereti Songea, most improved. Na vimesainiwa na Mheshimiwa Ndalichako. Somageni, most improved. Mwamaduru, Mwalala, most improved government primary school. Mwajinia, Lunguya, Lunguya, naomba tuongeze spidi jamani. Lunguya, Isagala, most improved government primary school. Ngeme, Ngeme, most improved government primary school. Ngeme Government Primary School. Mangu, Mangu, naomba maafisa elimu kata wote, kazi nzuri na kubwa mnaendelea kufanya. Zawadi yenu inafanana, naomba piteni mara moja.
Jamani, kuna kwenye vyeti hivi tumeona vilivyotolewa, kuna watu wameimprove vizuri zaidi ya yule tuliyempigia makofi. Kwa hiyo kuna watu wamefanya kazi, hongereni sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ni vitendea kazi vitawasaidia katika kazi zenu. Haya, kata ya Mwakipoya, Mondo, Ukenyenge, moja moja zote zinafanana, moja moja zinafanana zote. Jamani, hawa ni maafisa wetu wa kata, wanafanya kazi kubwa sana huko, wanapambana kweli kweli. Tunawashukuru na naomba muwatambue, walimu wakuu watambueni maafisa hawa. Hapa zoezi limefikia hapo, na kwa mujibu wa ratiba yetu, mwongoza ratiba yuko hapa, yupo. Naomba nirudishie sasa kwako ili kusudi tupatie utaratibu wa mambo mengine yote. Nafikiri baada ya mwongoza ratiba, watu wote nafikiri tutaondoka kwanza kwa ajili ya matangazo baada ya kile kilichofuata. Karibu sana.